Sisi wakazi wa Maguruwe tusipige kura, tunaletewa watu kutoka huko waje kutuchagulia sisi viongozi. Kwa nini watu waje kutuchagulia sisi viongozi? Inamaanisha sisi hatuwezi kuchagua viongozi wetu.
Unasemaje dada?
Wenye kata yetu tunasema kesho hakuna uchaguzi.
Ngoja kwanza nina kesi nao, wamenikata jina langu halipo. Baadaye walivyoniona wakasema basi tutaliandika kwa peni, wakaenda wakaliandika kwa peni, wakalitoa photocopy.
Bana, kona ya mtaa imetimba Maguruwe, mtaa wa Mzia, ambapo wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wanasema kwamba haikubaliki. Haikubaliki nini? Endelea kuwasikiliza. Kwanza habari yako.
Salama, habari yako bwana?
Nini kimetokea mpaka mmekusanyika kiasi hiki?
Sisi ni wanachama wa mtaa wa Maguruwe. Jambo letu kwamba hatufahamu kinachoendelea kwa sababu maamuzi ya kamati ya halmashauri kuu ya wilaya ilishafanya vikao vyake na vikamaliza na vikamteua mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa mtaa Bwana Peter John Silo. Sasa leo anakwenda anataka kukabidhiwa fomu yake kwa ajili ya kuwa mteuzi. Tunaambiwa maamuzi haya yamefutwa na kwamba uchaguzi urudiwe. Urudiwe kwa jambo lipi? Je, kuna kikao gani kingine kilifanyika na sisi wanachama tukashirikishwa?
Uchaguzi ulikuwaje?
Uchaguzi ulifanyika kwa vurugu. Uchaguzi ulifanyika kwa vurugu kwa sababu uchaguzi ulifanyika kwa vurugu na uchaguzi ulifanyika kwa vurugu sana kwa sababu kuna watu karibia 205 walikuwa na kampuni moja walikuja kupiga kura na waliachiwa. Kuna watu wengine kutoka Mbagala walikuja kupiga kura waliachiwa. Lakini huyu alikuwa anagombea mtu mwingine ana tuhuma zake nyingi kwa sababu ana barua ambayo alisimamishwa asigombee kitu chochote katika cha CCM, lakini aliambiwa asigombee chochote kwa sababu alikuwa na ubadhirifu wa mali za CCM katika tawi la Maguruwe, na hakuna barua yoyote iliyokuja tena kumsafisha huyo, lakini yeye aligombea. Lakini watu wana akili wakaona huyu itakuwa sio chaguo letu na mtaa huu tutakuwa tumeupoteza. Kama halmashauri kuu ikaamua kwamba bwana Peter Silo utakuwa mgombea wa nafasi hiyo. Tunasikia leo kwamba uchaguzi unarudiwa tena, utaka kurudiwa leo na sisi tuko makazini, walikuwa washapanga jambo lao. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi tawi la Maguruwe wanafanya kazi, wanajitafutia vipato. Sasa leo nakuja kuwatangazia saa 6 uchaguzi, saa 6 mchana ambao uchaguzi kachukua fomu, saa 9 uchaguzi. Je, ulikuwa unataka kuwapa watu haki zao za kuchagua mtu anamtaka kwa maamuzi fulani kama hizi? Sisi uchaguzi huu hatuuelewi. Kaupanga nani? Hatuelewi kabisa uchaguzi huu kaupanga nani?
Neno lenu kama wanachama ni lipi?
Neno letu tunasema kwamba si hatuhitaji uchaguzi na yule aliyeteuliwa aendelee. Hatuhitaji uchaguzi na yule aliyekuwepo, kwa sababu diwani watu wote wanamwogopa yeye. Kwa jambo lipi wanamwogopa yeye? Yeye anakuwa kama Mungu mtu. Kama kuna mgombea wao washamuandaa, wabaki nayo wao. Sisi uchaguzi hatutaki. Sisi uchaguzi hatutaki. Kama kuna mgombea wao washamuandaa, wakafanya uchaguzi wao, wafanye kila kitu wao, sisi tutakuwa majumbani kwetu. Lakini sisi bado wanachama halali wa Chama cha Mapinduzi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalimu Yusuf.
Dada yangu nawe unaitwa nani?
Naitwa Mkejina Kisokile.
Nini ambacho unakifahamu?
Hatutaki kuiba sisi, tunamtaka mwenyekiti wetu Peter Silo. Na kwake yeye kuingilia ambao makundi usiomuhusu. Yeye anatupangia kwamba sisi tumchukue ambaye mtu anamtaka yeye. Sisi hatumtaki mtu wa kwake yeye. Sisi wananchi ndio tunachagua, chaguo letu Peter Silo. Uongo wananchi?
Na yeye ana ugomvi na mwenyekiti. Yeye kama mkubwa angekuwa mtu wa kati kuamua huku na huku. Lakini kwa nini anakaa upande mmoja? Huyu ndo mgombanishi wa serikali.
Bana, kona ya mtaa imepitia Maguruwe ambapo kuna utata katika kura za maoni za Chama cha Mapinduzi CCM baada ya kuchaguliwa yule ambao wanamtaka, lakini baadaye kuna sintofahamu ambayo imetokea. Ndio zogo linaloendelea hivi majira haya ya saa 1 usiku. Global TV tumeweza kufika. Dada yangu, unafahamu nini kuhusiana na tukio hili?
Maamuzi yamefanyika. Kwa mfano, wamefanya maamuzi Tandika, tumeyapokea huko juu. Wamefanya maamuzi Tandika, tumeyapokea. Wamefanya maamuzi Maguruwe. Kwa nini wayatengue baada?
Tunahitaji kwamba mgombea aloturudishia Peter Silo na sisi ndo tunayemtaka. Tunaomba kwamba uteuzi waliofanya, je, watuambie kosa la Peter Silo ni nini? Ndio tunakitaka leo. Kama hana kosa tunamtaka Peter Silo. CCM oye!
Kwani maamuzi yalikujaje? Maamuzi ya
Yalikuja kwamba Peter Silo ndiyo mgombea halali wa tawi la Maguruwe na wilaya ndo walimrudisha wao.
Na sasa hivi anasemaje?
Sasa hivi wanatuambia kwamba uchaguzi urudiwe tena. Sisi wakazi wa Maguruwe hatuna imani na hilo la kusema kwamba uchaguzi urudiwe tena. Sisi tushaletewa mtu kama walivyoletewa Tandika. Walifanya maamuzi Tandika, wakaletewa mgombea mwingine kabisa. Na sisi mzalo tuamulia huku na sisi ndo tumelipokea hilo. Tunamwomba Peter Silo.
Mabango mbalimbali yameandikwa kama unavyoona, bango hili limeandikwa ujumbe hapa: Tandika bila wizi wa mafuta na uuzaji wa dawa za kulevya inawezekana. Haya ni mabango ambayo yameandikwa huku kata ya Tandika, na hawa wanaozungumza ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM jioni hii ambapo ni majira ya saa 1:30. Global TV tumefika hapa kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda sawa sawa, na wananchi wanalalamika wakidai kwamba wanamtaka yule ambaye anaweza kusimama kama mwenyekiti wao, wakiwa wanaamini hawataki kupangiwa. Hayo ndio maneno ambayo wanazungumza, lakini inasemekana kwamba kesho kuna uchaguzi. Kama unavyosikia nyimbo zinazoimbwa na baadhi ya wananchi wanakuambia kesho hakuna uchaguzi. Kuna tetesi kwamba kesho uchaguzi unaweza ukarudiwa. Unasemaje dada?
Wenye kata yetu tunasema kesho hakuna uchaguzi.
Kwani ulipangwa kuna uchaguzi?
Naitwa Kurusumu Omari Muhammad. Mimi ni mkazi wa Maguruwe. Mimi kinachonisikitisha, inawezekana vipi sisi wakazi wa Maguruwe tusipige kura, tunaletewa watu kutoka huko waje kutuchagulia sisi viongozi? Kwa nini watu waje kutuchagulia sisi viongozi? Inamaanisha sisi hatuwezi kuchagua viongozi wetu. Kwa hiyo sisi uchaguzi hatutaki batili. Kama hatarudishwa Peter Silo, sisi uchaguzi hatupigi. Maamuzi ya halmashauri kuu yaheshimiwe. Maamuzi ya halmashauri kuu yaheshimiwe. Kwa sababu kwanza uchaguzi wametuletea blanda toka mwanzo. Unaona, mimi mwenyewe nilikuwa mgombea. Unaona, viti maalum. Wamenikata jina langu halipo. Mimi mwenyewe kwanza nina kesi nao. Wamenikata jina langu halipo. Baadaye walivyoniona wakasema basi tutaliandika kwa peni. Wakaenda wakaliandika kwa peni, wakalitoa photocopy. Wakaja tukapiga kura. Walivyopiga kura baadaye walivyoona watu wanatupigia sana sana, wananipigia sana kura, wakatoa zile fomu, wakaleta lile fomu ambayo jina langu halipo. Umeona? Nikawafuata nikawaambia, nimemfuata katibu, katibu ananishautia, ananifokea. Naambia inakuwaje watu wanalalamika mbona jina langu halipo? Anaanza kunibwatiza. Nikamfanya mwenyekiti wa CCM, katibu wa CCM na mwenyekiti wa CCM. Tulivyoongea naye wakasema oh, basi tunaenda kukula, lakini watu kibao hawakutupigia kura. Kwa hiyo mimi huyo mtu niloshindana naye nimeshindana naye kura 10. Angalia nina watu wangapi ambao hawakunipigia kura. Kwa hiyo huu uchaguzi sio halali. Sisi tunachosema, kama halmashauri kuu iliamua mgombea wa mwenyekiti arudi, basi sisi tunamtambua huyo Peter Silo, ndo tutampigia kura. Watu wengine sisi hatutaki kuchaguliwa na watu. Sisi wenyewe tuna maamuzi. Hii Maguruwe ni ya kwetu. Tumeanza kukaa hapa toka nani Simba wanaunguruma hapa.
Watoto 1500 wanahitaji msaada wa matibabu ya moyo katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI. Heart Team Africa Foundation kwa kushirikiana na JKCI wameandaa harambee itakayofanyika Novemba 2 mwaka huu katika hoteli ya Johari Rotana. Serikali chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikichangia 70% ya gharama za matibabu ya watoto, na sasa tunahitaji msaada wako wa 30% ili kutimiza matibabu haya. Mgeni rasmi ni Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete. Tunaomba sekta za umma, binafsi, angels, wafanya biashara, balozi, vilabu vya michezo kuungana nasi. Unaweza kuchangia kupitia akaunti namba zifuatazo: Tia Nuru, Gusa Mioyo, Leta Matumaini kwa Watoto.